Nimefarijika sana. Kuna maeneo mengine huwezi kukutana na makundi yenye vision nzuri na malengo mazuri kama mnayoyasema. Kwa wilaya ya Mbeya ambayo imejaa wajasiriamali wa kilimo na biashara nyingine, hii ni habari njema sana. Mimi nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kujikomboa kwa level hii. Sijui kama mikoa mingine hivi vitu vipo, lakini sisi tunaokaa Mbeya kwa kweli nimejionea jambo hili. Kwanza mmependeza sana, na nilikuwa namtania Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mimi Mbeya naishi peke yangu. Sasa ukinialika alika mara kwa mara huku, pengine kazi zinaweza kwenda vizuri. Mbeya oye! Kwa kweli nimefarijika sana, na nimefarijika pia kufahamu kumbe nina kundi la wajasiriamali muhimu sana ndani ya mkoa huu. Na mimi niwaahidi kwamba milango yetu iko wazi, tutumiane vizuri kwa maana ya ushauri na mambo mengine, tuhakikishe tunapeleka gurudumu hili na kundi lenu, na mimi niwe na mchango kidogo kwenye mawazo yenu na mipango yenu. Nimalizie kwa kumshukuru sana Naibu Waziri kwa kuona na yeye ni mwenzenu na ni sawa na nyie katika utafutaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikupongeze na naamini viongozi wote wa Mbeya wakishika moyo huu basi watalikomboa kundi hili muhimu ndani ya mkoa wa Mbeya. Nimalizie kwa kuwaomba, pamoja na kujitafuta kiujasiriamali, hakikisheni mnatumia uchaguzi huu unaokuja vizuri. Uchaguzi wa serikali za mitaa, unganeni mikono, sapotini kina mama wenzenu, lakini wawe ni viongozi wazuri. Muhakikishe mnashika nafasi za mamlaka, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Na la pili, Mbeya ina fursa nyingi. Wakitaja wafanyabiashara wakubwa basi unaona listi mpaka namba ngapi ni wanaume. Sasa tunataka tusikie na kina mama. Mbeya oye! Kina mama oye! Wanawake na malengo oye! Mimi nashukuru sana, naombeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, tumuunge mkono wa Dr. Tulia Ackson kwa vitendo, na pia tumuunge mkono Mheshimiwa Naibu Waziri wetu ambaye yuko na sisi kwa vitendo pia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niwatakie usiku mwema, kwa sababu siruhusiwi kujumuika, lakini ningekesha na nyie, maana siku ya wanawake. Sasa siku nyingine mkifanya hivi tualike na sisi wanaume, tuje tu decorate shughuli yenu, tunaweza tukawapa mawazo chanya kidogo na yale mengine yakaendelea. Mbeya oye! Jamani, asanteni sana na kila laheri. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kujumuika na kina mama hawa wa Mbeya. Mimi niko na ninyi bega kwa bega, tutumiane vizuri. Asanteni sana.